Bwana, ukizungumzia wasanii ambao wana mafanikio katika mziki, huwezi kumwacha Diamond Platnumz, huwezi kumwacha Harmonize na pia huwezi kumwacha Alikiba bwana. Sasa bwana, this time around imekuwa blessing kabisa katika msanii wa nchini Tanzania ambaye right now anaingiza mkwanja mrefu kabisa kupitia mtandao wa iTunes ambao upo nchini Marekani. Hapa nazungumzia katika mtandao hiyo ya iTunes, yani kwa wale ambao wanatumia iPhone basi watakuwa wanaelewa nini namaanisha. Harmonize bwana ni mmoja wa wasanii ambao right now wanakimbiza kinoma noma katika mtandao wa iTunes na pia anakimbiza kinoma noma katika mtandao wa Audiomack na katika mitandao yote ya kijamii ya kuuzia miziki, ambapo bwana amempiku bosi wake wa zamani ama mwasimu wake mkubwa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye walikuwa wanashindana kwa muda mrefu, lakini right now bwana Harmonize ameamua kuonesha ubabe wake kabisa katika masuala ya mziki, yani kwamba anaweza kukaa kimya, lakini nikirudi basi shughuli inakuwa pevu kabisa. Harmonize bwana katika mtandao wa iTunes ni msanii namba 1 Tanzania ambaye amesikilizwa kwa wingi, yani ana wasikilizaji 8,072,656 kwa mwezi hapo, huku Diamond Platnumz akiwa bwana na wasikilizaji 8,068,484. Muona namba zilivopishana bwana hapo. Harmonize yuko mbele sana, yuko mbali kabisa. Lakini bwana, kwa wote ambao wanazidi kushiriki kwenye mziki wa Tanzania kufikisha sehemu moja, sisi bwana tunapa support ili bwana kimataifa na sisi tuweze kujulikana. Cha kukwambia tu usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana apate kile kinachostahili ndani ya Bongo Trend, ili moyo wako bwana usuzike vizuri na sisi. Wewe baki na sisi.